Mimi na mume wangu. Mume wangu alisema mimi sina, hana mali, hana nyumba, hana kitu chochote, ila huu wimbo utakuwa kumbukumbu yangu na wajukuu zake wakizaliwa, endapo atakufa siku yoyote, mjukuu akizaliwa, hey, babu kumbe alimtungia bibi wimbo huu, na yeye tu utakuwa unaendelea hivyo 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 hivyo, kwa sababu wajukuu zake watakuja kumkumbuka babu yake kupitia huu wimbo. Sasa sina mali, mali yangu nakupa zawadi yangu mke wangu ni huu wimbo wa Lucy Bandawe. Kwa kweli huu wimbo nikuchekesha, story yake ni kubwa sana. Wimbo wakati anautunga haukuchukua muda mwingi, ila alikuwa anajificha sana ndani. Mimi nikajua labda anatunga tu nyimbo zake zingine. Nikiingia mimi chumbani ananifukuza. Nikiingia chumbani mimi ananifukuza. Sasa kuna siku nikaa nimepekua makaratasi yake nikakuta kitu kimeandikwa Lucy Bandawe. Nikasema Lucy Bandawe anafanya nini huu? Anatunga wimbo anafanya nika nimeangalia zile nyimbo. Sasa kuna baadaye kabisa nikaja kuona kwenye kaseti huwa anajirekodi anaimba ule wimbo, nikaa nimejificha dirishani namsikia anaimba kusudi azipeleke kwenye mazoezi na bendi wenzie. Nikasema aha, kumbe anatunga wimbo wangu. Mimi sikumshtua, nikanyamaza tu. Baadaye sasa kuja kuzindua hii albamu yao ndio ambayo ya Rabana ile, ndio Lucy Bandawe yupo, ndio moja kwa moja nikajua kumbe nimetungiwa. Kwa kweli nilifarijika sana sana, mpaka leo ninaupenda sana. Yaani sina la kusema kwa kweli. Yaani namshukuru Mungu amenipa jina. Ingawa ndio nilikuwa na jina, lakini ameniongezea zaidi, nimekuwa matawi ya juu. Mimi nilikuwa nacheza mpira netball. Hiyo siku nimekutana na Momba CCM Mwinjuma. Walikuwa wanapiga msondo. Mimi nimeenda tu kama kawaida tu, nimekaa pembeni kimya. Yeye alivyoniona tu tap, basi akavutia, akamtuma rafiki yangu. Yule rafiki yako nimempenda, nataka nimuoe. Mimi jibu leo mjibu rafiki yangu, wanamuziki wauni hawezi kuoa. Mimi nikaondoka nyumbani. Kesho yake kumbe kauliza nyumbani kwetu wapi? Akazunguka nyumba nyuma CCM Mwinjuma pale. Akanikuta mimi natoka nje ya geti, nikakutana naye. Nimekuja kweli, unafuata nini? Nataka nikuoe. Basi mimi kama unataka kunioa kweli, basi njoo kwa wazazi wangu. Kweli akafanya process zote, akaja kwa wazazi wangu akanioa kweli. Kumbe alikuwa ni mkweli, alikuwa anataka kunichezea. Ilikuwa 92. 92 tumeanza uchumba, 93, 94 tumeoana. 95 nikamzaa mtoto. Nilipata kupata mtoto mmoja anaitwa Natasha, kichuna Kizaramo. Abiria chunga mzigo wako. So unajua tena unakwenda mziki unakaa. Kuna watu wengine sio kama usifikie wale watu wanakwenda kutunza pesa, wengine wanakwenda kutunza namba za simu. Unasikia nipigie. Unaona? Sasa ukirudi nyumbani unakuja kukuta namba ya simu, nipigie, huyu nimpigie ni nani? Unaona? Kumbe sio pesa. Sasa mimi ninapoingia kwenye mziki utasikia tu, mkewe kaja, mkewe kaja. Wanabidi wanakaa nini? Pembeni. Na mimi lazima nichunge mzigo wangu. Akishuka kwenye stage lazima akae na mimi pembeni. Akiondoka kuna chooni lazima niage na kwenda chooni. Na mimi namwangalia kweli anakwenda chooni. Akirudi tumekaa wote pamoja. Lazima uwani watu kama wale. Alikuwa anapenda sana wimbo wa Kizungumkuti, Penzi Kizungumkuti. Penzi Kizungumkuti siku aliyotunga kwa kweli tulikuwa tumegombana mimi na yeye. Tukapigana kisawa sawa. Kupigana kisawa sawa. Moshi ndio akaja kutuamulia ule ugomvi. Kama unakumbuka hata kuna wimbo mmoja Moshi alimba nisamee mama Natasha, oh mama. Ule wimbo pia nilikuwa nimegombana naye akaja kuomba msamaha Moshi, kumwambia msamaha Momba. Unaona kwa mambo yao haya haya. Unaona? Kwa hiyo kipindi Kizungumkuti ule mwenyewe anaupenda sana, ndio kama kipindi ambacho tumegombana naye mimi na yeye. Lakini baadaye tulisawazisha wenyewe. Kugombana unajua lazima. Ya watu wanaojipendekeza pendekeza. Lazima ukomeshe. Unawapiga wakae pembeni. Kwa kweli Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amepanga. Mungu amepanga siku yako ikifika kufa utakufa. Hata ungefanyaje. Kwa sababu mume wangu nilimhangaikia sana. Mungu mwenyewe akaamua kuchukua kiumbe chake. Basi. Kwa hiyo kama imani potofu itakuja Mungu amelogwa amefanyia, hamna, ni Mungu mwenyewe tu amepanga iwe itokee tu, hata hawezi kukaa maisha. Amefariki 2005 tarehe 13 mwezi wa 6 saa 11 jioni. Kwa kweli maisha ni magumu sana. Ukiangalia na watoto na wajukuu, Afu biashara zenyewe sasa hivi haziendi, ni maisha ni magumu sana. Sema namuomba Mungu tu kwa hilo. Tunashirikiana vizuri, sema kwa sababu sasa hivi hali ni ngumu kwa hata hizo biashara zao zenyewe. Mimi huwa nawasamee pia kipindi kingine. Hata wasipotoa pesa, unawasema kwa sababu mimi naweza nikaenda mziki. Nikaona pia wakati mwingine hakuna kitu. Hata utaenda mwambie fulani naomba pesa wakati hamna kitu. Wakati wale wengine bado wanafanya kazi watakao pewa wapewe. Mimi naamua kuondoka tu. Ilikuwa shirika. Isa ipo na waliniambia Isa ya Momba ipo na watatunza familia ya Momba mpaka bendi itakapokufa. Sasa hivi mshindani naona sio sana sasa hivi kwa kweli. Sio kama vile zamani. Zamani kusema leo wanapiga Sikinde na Msondo, amsha amsha ziko nyingi sana, lakini sio sasa hivi kwa kweli. Sasa hivi ukiangalia pesa hakuna. Kwa hiyo sio sana. Kwa sababu kama kutunga, Msondo wanatunga vizuri sana. Unaona? Na watu wanaingia pia. Lakini sasa wengine wanakuambia kweli niingie muziki hivi wakati mtoto wangu familia kwa ijala. Kwa hiyo kwanza nianze kwanza kulisha watoto kwanza, unaona? Ndio siku wanajaa, siku nyingine hawajai. Hivyo hivyo tunaenda. Mimi nachoambia ushabiki wa Msondo, Lucy Bandawe nipo na nitaendelea kuwepo. Tumuombe Mungu atujalie tuishi maisha marefu. Na wasio unajua kama Lucy Bandawe, huo wimbo ulioimbwa ni mimi mwenyewe ndio Lucy Bandawe. Sina zaidi. Kwa kweli wanamuziki ambao wanaweza kufuata nyayo za wale waliotangulia au ya mume wangu, Juma Katundu anafuata nyayo za Athmani Momba. Athmani Kambi pia naye anafuata nyayo pia za Athmani Momba. Hata Karama, kwa sababu alivyokufa Momba alimwambia Karama Regesu, Karama mdogo wangu nakuachia kazi zangu. Unaona? Kwa hiyo Karama Regesu pia naye yuko katika njia ile ile aliyokwenda Athmani Momba. Kwa kweli sikudanganyi. Kuna siku nilikwenda Sikinde mimi na marehemu Asha Mwanasefu, mke wa marehemu Shi William. Sielewi. Sielewi kabisa. Nimekaa mwanzo mpaka mwisho. Kila nikicheza sielewi ninachocheza kitu gani. Nikaamua tu kuondoka. Nishazoea Msondo. Ni mapenzi tu. Yaani mapenzi tu. Heshima, uvumilivu. Basi mkishakubali kuolewa na msanii, kubalini yote. Kubalini yote, punguzeni wivu, mtaishi na wenzenu. Muendelee kila, yani sijui nisemeje, sijui. Yani msiwafuatilie kama mfano ni mwanamuziki, usimfuatilie kila anapokwenda. Wewe kama ni nyumbani, kaa nyumbani. Akirudi ewala. Sasa sio kutoka muziki na mimi uko nyuma. Utaishi na mumeo, hamtaishi kabisa hata miaka yote. Kwa hiyo unaamua bwana, mimi nimeshakubali kuolewa na mwanamuziki, basi nikae nyumbani nitulie. Kuna kipindi unalinda, kuna kipindi sasa kwa mfano inatoka kama tamasha, Sikinde na Msondo, Sikinde au Msondo na Twanga. Hiyo lazima uende, uweze ukaachwa nyuma, unaona? Lakini sasa sio kila mwanzo Jumanne mpaka Jumapili wewe upo dansini, wewe umekuwa gita. Siku nyingine unaacha unakaa nyumbani unalea familia. Akwambia mama watoto leo tutoke. Asante mume wangu, unavaa na wewe, mnatoka na mume wako.